Umevaa koti ya
Tafadhali msonge nyuma kidogo bwana. Nyuma bwana. Ni nini mnatafuta mbele?
Ongea haraka haraka.
Hapa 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 bwana hapa.
Mr. Speaker, kwa majina ninaitwa SIPANA BOY wa Sakaja na macho ya serikali kwa ground, na tunaendelea kumarket William Samoei Ruto ndio 2027 tumalizie hii uongozi miaka 10.
Hapa.
Sasa ninataka kusema namna hii,
Maisha
Nimesikia ati kuna kadi maisha ama kadi maisha, maisha kadi.
kadi.
Bora maisha.
Mimi nataka kusema hivi, hakuna maneno ya maisha kadi kwa watoto wetu, na hatutakubali kitu kama hiyo. We will not accept. We will not accept. My friend, I cannot agree everything with the president. I must disagree some things that is not good. You cannot tell me that my child is going to be slaughtered in hospital and to put a card. What a stupid thing.
Aiye kodi.
Mimi, I want to tell the president.
Mwambie.
I want to tell the president, sometimes I can agree with you, but sometimes I can disagree with you.
Yes. Hii ndio siasa sasa. Si kama watu wa ODM.
We cannot accept the West nation to come to Africa, start to slaughter our children that they want to put Maisha card.
Ngoje.
We will not allow them. Actually, I have been telling the president, stop working with the United States of America. Stop working with UK. These people are stupid. Are very stupid. They think the way they slaughter their children to put Illuminati in the body of their children, they want also to do the same thing to the African children.
We cannot accept.
We will not accept that one. And I want to tell Biden, you better go and slaughter your children. No, not Africans. My child called Derek, it is going to be slaughtered to put Maisha card. Ah, Rais, hapana. Hapana.
Makofi kwa Deno. Hiyo ni siasa.
Mimi, I want to tell the president. I want to tell the president, you are my president, I cannot refuse that one. But it has come a time where my child, the life of my child concerns me a lot. And I will not accept that. If I get a doctor slaughtering my child and put anything in his body, I will slaughter that doctor.
Songa order.
I will not allow that one. Na mumesikia tena, hivi karibuni mulisikia kuwa Nairobi it's a good city to visit. Yani hakuna city ingine mzuri kama wageni kukuja kama Nairobi. So mupigie Sakaja makofi kidogo. Hii kazi tumefanya, hii kazi tumefanya. Niliwaambia Governor Sakaja ako na mpango. Wanafikiria kung'ang'ana kuweka Nairobi part of those cities, the best cities in the world. Unafikiria ni mchezo? My friend, I want to congratulate my governor Sakaja for a good job. And umeona hata rais amejivunia. Wewe umeona huyu mtalii alikuja, anaitwa King. Na mimi nashukuru sana amekuja kwa the best city. Na governor, tunataka kazi iendelee namna hiyo ili tuendelee kusaidia wananchi, na tuliwaambia kuwa pia tunataka kuweza kuajiri vijana 2,500. Lakini maneno ya rais kusema ati maisha kadi kuja kwa watoto wetu, hiyo mimi napinga 100%. Lakini nitakusupport, lakini maneno ya watoto wetu bwana, sisi hatutachinjwa watoto wetu ati wanaeka. Mimi I want to, wacha nimalizie. I want to tell United States of America and UK, especially the West, especially the West, they have been playing with African people. Every day, every day, if you see any powerful leader land in Africa, we have something that is came to pick it. And I want to tell, if the king came to Kenya so that we can implement the mission of slaughtering our children, I want to tell that King Charles, no, we will not allow that one. We will not allow that one. Thank you very much.
Thank you. Hiyo ndio debate mature Deno, debate mature.